Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa makala za tiba za asili, kwa sababu kama tulivyowaambia kuwa hata sisi hapa shambani kwetu tulishaacha kabisa kununua antibiotics za dukani. Tunachokifanya, tunatengeneza tiba za asili, tunafanyia majaribio kwa kuku kwa mara mbili au mara tatu, zikitoa matokeo basi ndo tunakuwa tunazitumia zile zile. Huwa tunazirudia kila baada ya mwezi mmoja, tunarudia ili tuone kama matokeo yako vizuri na hazina madhara kwa kuku. Kwa leo hii tumekuja na makala inayohusiana na matumizi ya mbilimbi kwa kuku. Mbilimbi mara nyingi huwa zinapatikana porini. Sijajua kama kuna watu ambao huwa wanazipanda, lakini ukienda kuna baadhi ya maeneo unakuta zimeota tu. Sasa hizi mbilimbi huwa zinafanya kazi vizuri kabisa kwa kuku, kwa sababu mbilimbi ina vitamini nyingi sana, lakini pia mbilimbi ina madini mbalimbali, na kitu kingine pia mbilimbi inasaidia sana kuwa kama tiba au kinga ya magonjwa mbalimbali. Unaweza ukaitumia kama ambavyo umekuwa ukitumia antibiotics za dukani na ikakupa matokeo mazuri kwa muda mfupi. Hii mbilimbi ina mchanganyiko wa vitamini A, ina vitamini B, lakini pia ina vitamini C, ambazo hizi vitamini zote ni muhimu sana kwa kuku. Ni muhimu sana, zinafanya kazi kubwa, kazi tofauti tofauti kwa kuku. Zinamsaidia aweze kukua vizuri, lakini pia zinamsaidia aweze kuwa na kinga imara kwenye mwili wake. Na kitu kingine, ina madini mbalimbali. Hii mbilimbi ina madini ya chuma, ina madini ya potassium na pia ina madini ya zinc, ambayo madini haya yanamsaidia sana kuku aweze kuwa imara, hata viungo vyake. Kuna wakati kuku anapata matatizo ya viungo, anakuwa hatembei vizuri kama mifupa haijakaa sawa. Sasa ukiwa unatumia hizi mbilimbi utamuongezea madini ambayo yataenda kumfanya aweze kuwa imara. Lakini pia haya madini pia huwa yanasaidia aweze kuwa na ngozi nzuri ambayo itamvutia hata yule mlaji wa nyama ya kuku. Na kitu kingine pia, hii mbilimbi ni tiba nzuri sana ya ugonjwa wa mafua, hasa hasa yale mafua ya kukohoa. Kama kuku wako ana haya mafua ya kukohoa, basi mbilimbi inafanya kazi vizuri sana kwenye mafua haya. Lakini pia hii mbilimbi ni tiba nzuri ya ugonjwa wa matumbo pamoja na miharo kwa kuku. Hapa kwenye ugonjwa wa matumbo na miharo, ukiichukua hii mbilimbi ukachanganya na kitunguu saumu pamoja na majani ya mpapai, ndo huwa inafanya kazi vizuri sana. Hata kama kuku walikuwa wanahara damu, huwa wanapona kwa muda mfupi sana. Kama utachukua hii mbilimbi ukachanganya na kitunguu saumu au na majani ya mpapai, kama utakuwa una uwezo wa kuvipata hivi vitu, basi kama kuku wako wanahara, wachanganyie huu mchanganyo uwape kwenye maji yao, huwa wanapona haraka sana huu ugonjwa na huwa wanarudi katika hali yao ya kawaida kwa muda mfupi sana. Na pia hii mbilimbi kwa yule kuku anayetaga huwa inamsaidia sana kuongeza utagaji wake, kumfanya atage vizuri, lakini atage mayai makubwa ambayo hata ukiyapeleka sokoni yanapendwa na watu wengi. Kama tu utakuwa una mazoea ya kutumia hii mbilimbi kwa kuku wako, endapo utakuwa unatumia hata kwa wiki siku 3 au siku 2, utayaona matokeo haya kwa kuku anayetaga. Lakini pia utayaona matokeo mengine, utaona wanakuwa wana vile viungo imara. Hata kwa kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya nyama, mifupa yao huwa inakuwa imara sana kama unatumia hii mbilimbi, kwa sababu ina madini ambayo yanawafanya waweze kuwa imara. Sasa kama huwa unakumbana sana na hili tatizo la kuku wako kuishiwa nguvu miguuni, maana hili tatizo kuna wakati kuku huwa wanalipata, basi pendelea sana kutumia hii mbilimbi, itakusaidia sana kwa sababu ya hayo madini mengi ambayo inayo, inafanya kazi vizuri na ni ya uhakika. Sasa endelea kufuatana nami mpaka mwisho ili uweze kujua matumizi sahihi ya hii mbilimbi kwa kuku wako, ili uweze kupata matokeo kama ni kuku wa nyama au ni kuku wa mayai. Lakini pia kama utakuwa una uhitaji wa kuwakinga au kuwatibu kuku wako dhidi ya huu ugonjwa wa matumbo pamoja na mafua au kuwaongezea vitamin kwenye miili yao. Sasa nipende kuwakumbusha kwa wale ambao wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji, sisi KingoFarm tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji, na hata kama ikatokea mfugaji akawa na changamoto au swali lolote kuhusiana na ufugaji, sisi tutamjibu kama atakuwa amejiunga na hili kundi. Hili kundi huwa linadumu kwa muda wa miezi 2. Gharama ya hili kundi ni shilingi 5,000 kwa huo muda wa miezi 2. Sisi huwa tunaingiza vifaranga, tunaelekeza namna ya kuwahudumia kwa muda wa miezi Miwili ambao utakuwa upo kwenye hili kundi. Lakini pia kama utakuwa una changamoto utauliza kwa kulipia hiyo ada ya shilingi 5,000. Na kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji ambacho kina miongozo yote ya ufugaji, kuanzia kuwalea vifaranga, vyakula vya kuwapa, yani formula mbalimbali za kuwachanganyia vyakula, pamoja na magonjwa na tiba zake. Tumeweka tiba zote za dukani pamoja na hizi tiba za asili kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo kama ukiwa na hiki kitabu kitakusaidia sana kukuongezea maarifa, lakini kitakusaidia pia kwa mifugo yako au kwa kuku wako ambao unawafuga, kwa sababu kitakupa maarifa mengi sana kuwatengenezea chakula, kubaini ugonjwa kwa kujua dalili, pamoja na namna gani unaweza kuwatibia au kuwakinga. Kitabu hiki kipo kwa mfumo wa PDF, ni soft copy. Ukihitaji tunakutumia kwenye WhatsApp yako au kwenye email. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Unaweza kututumia ujumbe kule WhatsApp au ukatupigia simu. Sasa tukiendelea na somo letu la leo, nikianza na namna ambavyo utawatibia kuku wako kama watakuwa wana huu ugonjwa wa matumbo au wanahara. Kama kuku wako watakuwa wana miharo mbalimbali, kwa mfano muharo mweupe, muharo wa browni, hata ule muharo mwekundu, basi cha kufanya, andaa mbilimbi zako. Utachukua yale matunda ya mbilimbi 4, utaweka na kitunguu saumu kimoja kizima, utachukua na majani 3 ya mpapai. Unavisaga hivi vyote au unaviblend, unaweka kwenye maji lita 10 kwa muda wa siku 3 mfululizo, utakuwa umeshapata matokeo makubwa sana. Kuku wako utakuwa umewaimarishia kinga, lakini pia utaweza kuwatibu huu ugonjwa kwa muda mfupi sana, na watarudi katika hali yao, hata vile vifo vitapungua au havitakuwepo kabisa. Lakini pia kama utakuwa una uhitaji wa kutibu mafua, hasa hasa haya mafua ya kikohozi, kama kuku wako umekuta wanakohoa, unataka kuwatibu hayo mafua ya kikohozi, utachukua hizi mbilimbi 4, utaweka pamoja na pilipili 3, utavisaga hivi vyote, utaweka kwenye maji lita 10 kwa muda wa siku 3, na matokeo utayapata ndani ya hizo siku 3. Utapata matokeo mazuri tu. Lakini sasa kama wewe kuku wako hawana huu ugonjwa, unahitaji kuwakinga haya magonjwa, ila hawana kikohozi wala hawana hii miharo, wewe unahitaji kuwakinga au pia unahitaji kuwaimarisha kinga zao kwa kuongeza hizi vitamin pamoja na madini kwa kuku wako. Kwa maana huwa tunashauri uwe unanunua hizi vitamini za dukani, unazitumia angalau kwa wiki siku 3. Hizi siku nyingine utumie vitamin za asili. Kwa hata ukitumia hii mbilimbi utakuwa umeweka vitamini ya asili. Kwa hiyo kama unataka kufanya hivi, utaandaa hizi mbilimbi 5, utazitwanga au utaziblend vizuri. Ukishazitwanga utaweka kwenye maji lita 10. Utakuwa unaweka kwa muda wa siku 3 au siku 4 kwa ajili tu ya kuwaongezea kinga, kuwaongezea vitamin na kuwaongezea madini mbalimbali ambayo yatawasaidia. Kama ni kwenye utagaji, basi yatawasaidia watataga vizuri. Lakini pia kama ni kwa ajili ya kuwaimarisha viungo vyao kama mifupa, basi utawasaidia, wataweza kuimarisha hivi viungo, na pia utawakinga na haya magonjwa ya kikohozi pamoja na magonjwa ya miharo na matumbo, kama tu utakuwa una uwezo wa kuitumia hicho kitu. Ila kama unataka kutumia kwenye tiba, ni vyema ukachanganya kama nilivyokuelekeza. Ila kwenye kinga au kuwawekea vitamin, basi utachuma yale matunda tu ya mbilimbi, utayasaga vizuri, utaweka kwenye hayo maji lita 10 kama nilivyokuelekeza. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia, tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Lakini kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma zetu, basi utachukua namba kwenye video, utatutafuta. Unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe WhatsApp. Asanteni.